Bwana Issa Azam, leo timu yenu inaingia vitani kule Casablanca Morocco, dhidi ya wale ambao walileta dhahma hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmeshafuzu hatua ya robo finali. Binafsi kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaiona kama mechi ya namna gani?
Ni mechi ya kisasa kwa sababu waituadhibu vibaya mno nyumbani kwetu. Hakuna kitu kibaya kama kupigwa mbele ya mke wako.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kibaya kama kupigwa mbele ya mwanao.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kibaya unapigwa nyumbani.
Kwa majirani zako.
Ya, bane ile mechi kaka. Sio nikwambiaje.
Sawa sawa.
Nililoa.
Sio mchezo.
Yaani niko uwanjani pale.
Chapa chapa.
Sisikii njaa wala sisikii shibe. Yaani free size. Nipo katikati hapa.
Vitu havikae.
Nataka niende uwanjani. Hapo niambia baki.
Nyumbani.
Sasa hii mechi imeanza imeisha. Afu wale jamaa wale mwanangu wale sababu yao waliofanya ile. Tia watu kama wanne pale wako sharp kweli kweli.
Wanagusa.
Gusa sana.
Ta ta ta.
Sasa leo hii Kanuti, Mzamiri, Baleke, Chama, Sako, Shabalala, Shomari, Inonga, bana, jambo la kwao hili.
Wao wanajeshi.
Jambo hili la kwao. Haya maisha yao.
Sawa sawa.
Haya ndio maisha yao.
Maisha yao.
Wakiuzwa, wakipata hela nyingi, wakipata heshima, wanapata wenyewe.
Wow.
Sisi kazi yetu ni furaha tu.
Basi.
Sisi wa furaha tu. Lakini masuala ya mtonyo, hela ni za kwao.
Haiko wakati maji yanakuwa mazito.
Kama hii mechi hapa hii. Mechi hapa ilikuwa hatari sana. Sitosahau rafiki yangu. Sitosahau kabisa. Nilikaa 3 day nyumbani sijatoka.
Siku tatu.
Kwa sababu watu wananitafuta mtaani.
Huko.
Kwa sababu asilitamba kwa Mkapa,
Afu kuzingatia ni kwa mechi ya pili mfululizo.
kwa Mkapa atoki mtu. Hiyo ndio hospitali ya Simba hiyo. Sasa jamaa wale watu bana. Sasa leo hii ni mechi ya kisasi kwa sababu lengo na madhumuni ni heshima. Twende wana Simba tukatimize ratiba yetu vizuri kwa kushinda.
Sasa.
Swala la kufuzu hii tayari. Je, unafuzu vipi?
Hapo sasa.
Yaani swala la kufuzu hili tayari. Unafuzu vipi? Huyu bwana huyu kwetu alituonea na si kwao, kwake. Pale pale kwake.
Sasa alipokuja kwenu alicheza mpira mzuri na akawafunga. Yaani sio tu kuwafunga, lakini aliwaonyesha pia na show. Mnadhani sebuleni kwake itakuwa rahisi?
Ilikuwa ni quality ya game, quality ya wachezaji na quality ya wachezaji wao wa wepesi wao. Kwa sisi mwalimu wetu alikaa chini akaangalia, unajua sisi timu yetu imekuwa ina muda huu huyu akipona kaumia huyu.
Sasa.
Huyu akikaa sawa kaumia huyu. Huyu hayupo, huyu yuko benchi. Kwa hiyo ile timu work yenyewe ile hatuipati kwa hapa moja. Lakini tunashukuru Mungu sana, kuanzia game hizi mbili tatu zimeisha hizi, watu wako vizuri, wanaonana, watu wanaacha mpira wa nyuma hivyo. Kwa hiyo kama mtu alala mashuka mengi sana, sako bana. Yaani timu iko vizuri sana. Kwa hiyo sasa leo hii mechi tutakucheza nao jamaa, hawa watajua hawajui.
Saido anasema wana uchovu bado wa safari. Inaweza sio sababu, lakini tayari ukishaweka uchovu ni uchovu tu shekhe.
Uchovu una aina nyingi sana. Unaweza kuwa na uchovu ukawa uko fiti.
Unaweza kuwa na uchovu afu vipi?
Uko fiti. Si wa moto. Yaani mpira unautaka. Kuna mtu yani yeye kachoka sana lakini kazi anaitaka.
Anaitaka. Sawa sawa.
Yaani shughuli yangu inaitaka shughuli. Alafu kuna mwingine hajachoka, mvivu. Yaani yeye yuko nyumbani lakini anakuambia bana mimi sifanyi bana.
Uvivu.
Uvivu. Sasa Simba hii mechi wanaitaka. Kilinki ya Simba, ukubwa wa Simba na jinsi gani tulivyowekeza na heshima ambayo tumebeba sisi Tanzania. Nchi hii watu wote kimbilio lao ni Simba. Watu wote wanaipenda Simba nchi hii.
Nchi hii wote.
Kwa sababu ili uwe na furaha lazima uwe Simba.
Sasa.
Hatukatazi wewe upende timu nyingine, wala sio dhambi.
Sio dhambi.
Ila ili uwe na furaha lazima uwe Simba.
Kwamba hao walioko sehemu nyingine furaha kwao ni mtihani.
Unajua ukiambiwa uwe timu nyingine ni sawa sawa unabeba gunia la maji machafu afu utaoga.
Utaoga tu. Lakini kuwa Simba shekhe hahitaji elimu ya shule ya msingi wala sekondari. Ni furaha tosha. Na sisi ndio tumebeba nchi hii.
Nyie
Sisi ndio klabu bingwa giant wa Tanzania. Kuna baadhi ya mtu mmoja sasa hivi amefungua kitivi chake muda wote anaposti Simba. Haiwezekani.
kuna mtu amefungua TV yake.
Kila saa anaposti Simba.
We.
Masiala nini Simba?
Labda TV yake ni ya Simba.
Inawezekana kwa sababu kama una timu yako. Acha wewe Simba hatari wewe.
Yaani yeye ana timu yake.
Haya timu yake, lakini muda wote
Sio Simba. Timu yake sio Simba.
timu yake sio Simba.
Lakini mambo yake labda pengine ameisajili kwa ajili ya nani, sio hizi pia zina usajili, unaweka kwamba mimi nitakuwa natoa habari za aina hii.
Anaposti muda wote Simba. Ndio maana tunasema yani jambo lako haliwezi kwenda. Jambo lolote. Sasa hivi Ramadhani Cup mle kuna Ahmed Ally ni msemaji wa timu fulani. Kuna Mzaramu msemaji wa timu fulani. Kuna Pasi Milioni. Kuna ISSA AZAM msemaji wa Master Rim. Yani jambo haliwezi kwenda bila watu wana Simba kuwepo mle katikati. Na hili nimejua, hili nimepata kulifahamu sasa hivi kwamba jambo lote la mjini ili liende lile jambo lazima wapigie simu na Simba.
Kwa wengi kweli kweli. Hivi Simba iwe.
Jamani, nyinyi ndio mjueni bana, nyinyi ndio mjueni bana.
1 2 3.
Njooni bana.
Saidiane. Nyie mna watu.
Kwa sababu upande wa pili kule wengi so watu wa watu sio watu wa mjini.
Sio changanyikeni. Hivi Unaweza ukawa sio mtu wa mjini lakini changanyikeni na watu wengi.
Na jambo aliendi.
Anacheka.
Sikia furaha sana bwana, lakini leo bana wewe Mtanzania ambaye uko Tanzania dua yako tu.
Yeah.
Lakini ambao wapo kule
Na bahati nzuri mechi ikiisha muda wa daku.
mimi nimepata furaha lakini nimepata huzuni.
Kwa nini?
Tuliomba sisi hapa mechi hiyo ichezwe mchana. Wakakataa wenyewe.
Kafa.
Sio watumia mbinu gani hawa? Hizi ganji tu.
Labda ukute wao taarifa wanapeleka maombi mapema.
Hizi ndo baba ganji tu. Ganji tu bana hizi.
Kwa hiyo
Kwa sababu haiwezekani sisi tuombe saa 10 game tukataliwe.
lakini wao lakini kule kwa saa 4 tu sio muda
Wenyewe saa 7 usiku. Ndio usiku tena hiyo saa 7 usiku kwetu. Sisi tunaangalia kwetu bana huko.
mmelala.
Game angalia nani? Dua some nani? Sasa.
Dua. Lakini bahati nzuri mtakuwa mshamaliza kila kitu, isha, tarawehe, vyote vimeisha.
Shehe, sisi tuliomba ile swala hapa mchana.
Mchana.
Baada ya dhuhuri. Hapo katikati la asiri, magharibi, tunampasua mtu, shughuli imeisha.
Lasi.
Tukaambiwa haiwezekani.
Sio muda mzuri.
Na wangekoma wale. Sasa wale wanataka kucheza mpira wa chumbani.
Wanasema ratiba tunapanga sie.
Waarabu shekhe wale.
Hivi
Wale Waarabu na mtonyo wanao.
kwamba wanaweza kawa nanili mtonyo wanao
Mtonyo wanao wale, mtonyo wanao. Tukiwafunga wale sisi kwetu ni daraja kubwa sana, kubwa sana.
sana
Na tuwaambie wachezaji, tunaomba sana wachezaji watuheshimishe.
kwenye mechi hiyo.
Mechi hii
Hivi nyinyi mmeshafuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Ikatokea mkapoteza hii mechi itawauma?
sana.
Si mmeshaenda?
Kufungwa ndani sio nzuri.
Hivi mnyama hajazoea.
Mpira ni huu mpira ni mchezo wa makosa.
Sawa sawa.
Sawa. Mwenye kinywa hapotei.
Okay.
Yaani wewe una mdomo afu unapoteaje?
Uliza. Sawa sawa.
Sasa wewe tena ushapigwa huku, ukapigwa tena kule. Haiwezekani bana.
Haileti picha nzuri.
Hii picha nzuri. Hamna draw. Afu leo ni free leo. Onyesha mpira wako leo. Tushafuzu. Uombe mpira. Naomba nipe.
Tembeze samba loketo.
Nipe.
Wa.
Yaani leo ndio kila mtu mpira wake leo acheze.
Kila anayeweza. Na hivyo
Kwa sababu inafikia hatua muda fulani timu kuna uwezo wa mchezaji na uwezo wa timu.
timu. Sawa sawa.
Leo ni uwezo wa mchezaji. Kila mchezaji mwenye uwezo wake acheze, ruksa.
Zimbwe hayupo, tunalia Israeli pale akifanya vyake.
Tutoa mpira unaweka hapa, weka hapa, wewe weka tu. Mpira unaweka hapa kama Chama.
Msato tata.
Kwa sababu Tanzania hii ana uwezo kuchezea mpira popote sehemu yote ni mtu
Nani?
Mwamba wa Lusaka.
Popote au Tanzania tu bwana.
Triple C.
Watu wasema sio popote, yeye anaweza Tanzania tu.
Wale anafanya nani?
Wapi?
Wale anafanya ni wabongo wale.
Si alicheza kule Uarabuni, tena Morocco pale pale.
Anawafanyia wale kwa pashuka vitanda ni wanani?
Sawa, lakini
Chama kachukua kipa. Ni wanani wale wa Tanzania?
sio Tanzania.
Sasa
Lakini mpira wake anauweza akiwa hapa.
bale ana uwezo kucheza mpira sehemu yoyote, kufanya chochote, eneo lolote la uwanja ni Chama.
Kule Morocco ilikuwaje Berkane?
Kule Berkane.
Roho mbaya tu.
Walimfanyia.
Roho mbaya tu. Wewe unambana nani Makonde huko? Itakuwa chama.
Kweli.
Roho mbaya tu.
Alafu baadaye hata wamtoe wanaona wamepata faida.
Roho mbaya tu, roho mbaya sio nzuri nakwambia, nisikize mimi. Roho mbaya sio nzuri.
Sasa.
Wana Simba wote wanajua Simba yuko wapi, inafanya nini, inafanya kitu gani, na sisi leo tunahakikisha tunatimiza ratiba kwa ubora, quality ya Simba.
Sasa.
Kushinda au kudraw. Ndio sisi tunataka hivyo.
Kushinda au kudraw.
Au kudraw.
No kupoteza.
Na kupoteza.
Sasa.
Hakuna mtu yoyote duniani eti aenda uwanjani eti mimi nifungwe. Basi utakuwa sio mzima.
Sio msingi.
Matokeo yana aina hizi, aina mbili hizi.
Tatu.
Hatusongeleagi. Aina moja tu.
Ushindi.
Wampasue mtu wewe.
Hizi draw kufungwa hizi.
Ndio baada ya hapo tarehe 9 hapa, tarehe 9 hapa na shughuli yangu hapa.
Tarehe 9 ya FA.
Na shughuli hapa. Mimi na
Tarehe 7 unacheza FA.
shughuli tarehe 7 na shughuli
Tarehe 12 unakwenda tena Mbarali.
mbele. Na shughuli hapa tarehe 16.
Tarehe 16 unarudi hapa. Ndio hiyo unaizungumzia.
Tarehe 16.
Ayo tarehe 16 lazima itakuwa nzuri hiyo kwa sababu ujue hiyo kuna mtu anaweza akataka kutangaza ubingwa hapa.
Na shughuli Ramadhani hamna uganga ndio shughuli.
Kuna mtu anataka kutangaza ubingwa tarehe hiyo.
Ramadhani hiyo tarehe 16 hamna uganga. Hamna uganga, hamna ganji.
Sasa nani anatumia majukumu hayo tena ya kuleta waganga?
Ushajua. Hamna uganga.
Waganga wanafanya kazi
Hamna uganga, hamna jadi, hamna ganji.
siku hiyo.
Siku ni mpira tu.
Hiyo siku watu wakitangaza ubingwa mbele yenu itakuwaje?
Ha?
Yaani pepa umetangaza ubingwa, mechi imeisha.
Niko pale. Niko pale.
Hatangazi mtu ubingwa pale.
Niko pale.
Hatangazi.
Maalim Sheikh Saido.
Tiwazo mkinzani.
Tabundi, ntabahu, ntibahu, ntabahu.
Tiba lele.
Ntibalele.
Tiba mama.
Baada ya kuona na Ramadhani yake, ana uzu wake.
Pale anaenda akiwa na udhu.
Anamshtakia sasa Allah.
Anashtaki kwa Allah. Allah nakumbuka hawa.
Nipe neema kwenye mechi hii.
Na wajibu hawa.
Yote ulionifanyia mimi.
Dhahma zote.
Na mimi dua zangu zote. Saido arudi hata bao 2 au 3.
Awe imara siku hiyo. Siku hiyo. Bwana wewe.
Baleke Baleke tusachukue mpira
Siku hiyo. Asa mbona atakuwa sita tayari, ushahesabu kama sita hivi au matano.
au Baleke achukue mpira. Mpira achukue Chama.
Mpira achukue Chama. Baleke achukue ngapi sasa?
Au achukue Sakho mpira.
Arudishe mara ngapi?
Au mpira achukue Sakho.
Hivi.
Chague achukue mpira Sakho
Mimi natamani mchezaji yoyote achukue mpira kwa sababu jua rekodi ya Kibadeni imekaa muda mrefu sana.
au achukue Fili, au achukue Fili.
Afu hajacheza siku nyingi, yani hajaonyesha vitu vyake yule jenerali yule.
Yaani ile kwa sababu ile ya Simba ile.
Umetaja safu ya mbele pale. Hapo bado utamtaja, hujamtaja fantastic captain.
Nani wa kuzuia pale?
Hatari.
Sababu huyu Baleke ukitia mguu anatia kichwa. Ni wewe.
Ukimgusa refa.
Tayari.
Yeah.
Afu huyu Sakho alikuwa na Sadio Mane. Mane kampost afu
Hapo kwa Sadio Mane hapo, ngoja kwa Sadio Mane hapo watu wanasema yeye alikuwa kama ndo kichekesho cha timu kule Senegal.
katagi Simba. Wapi? Kule wana mila zao. Mimi kidogo nimekaa na watu Senegal, ndani ya Guangzhou nimekaa na Senegal, nimekaa na Wamali, nimekaa na wa Liberia na wa Nigeria. Kuna wa Liberia na wa Nigeria.
Sasa.
Wa Liberia ndo matajiri ambao wizi wao hawa wanatumia kwa ATM bank.
Sasa.
Wanatumia sana akili. Wa Nigeria hawa wizi wao ni kama wabongo, yani wanataka same same. Yani wizi fulani wa kipumbavu, yani na mambo fulani yale ya poda, yani akili zao sio nzuri.
Puliza puliza kidogo.
Kwa hiyo wa Liberia hawa wanakupiga kwenye ATM. Yani hawakuforce. Unajaa mwenyewe kwenye ATM wanamaliza.
Ndio hapa.
Ndio maana mdoto wana mizahabu.
Sasa.
Kwa sasa Senegal wana mila zao za kukaribisha kijana mdogo ndani ya timu ya taifa kwa mara ya kwanza.
Sasa.
Alafu mbaya zaidi unatokea Tanzania. Umechukua kiatu. Kiatu ambacho cross imepigwa na Mtanzania.
Sasa. Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Wewe unajisikiaje?
Fahari sana. Fahari kubwa kwa
Yaani kiatu cha Sakho Msenegali. Yuko Senegal.
assist
Timu bora Afrika ya kwanza Senegal. Kiatu kachukua Sakho ambayo yuko Senegal, timu bora kwanza. Cross imepigwa na
Tanzania.
afu na goli lilifungwa mwaka huu tena. Vile vile watu wale wale.
Karudia.
Yaani maana yake hatubahatishi.
Mmezoea.
Sasa itakuwaje leo upande wa pili?
Kwa wanasema kwamba jamaa ile kucheza kufanyaje kama kituko cha nani hivi.
Vituko Bongo hii wako wengi sana. Na asili kubwa watu wa vituko ndio wanajua mpira.
Okay. Wale wanaojua mpira
Sasa kama Morrison.
BM.
Mabiem wanajua mpira.
Hivi una respect yule jamaa?
Anajua na ndio maana anawasumbua.
Sasa kule hachezi sasa hivi si majeraha.
Sasa we mtu utamweka nani anakaa anga nani hapo Mburahati Kigogo acheze mpira kweli?
Kwani watu wa Mburahati hawawezi kucheza mpira?
Simba walimpangia Mbezi Beach. Kigogo Mburahati hapo.
Ndio Yanga enda Kigogo Mburahati.
Ana raha.
Sasa ndio acheze asicheze.
Anataka kuhamishwa pale alipokaa.
Ah.
Ni mambo mkataba tu.
Sasa sasa wachezaji wengi wa Yanga wanasema wanakaa Kigogo wewe. Wewe ulikuwa unasema anakaa Kigogo Mburahati.
Wengi sana. Siko wazi. Na si kwa Mungu kaka. Siko wazi. Sasa hivi angalia Fei alivyo na before.
Kwamba kuna tofauti gani?
Fei kawa afya yake, msimamo wake.
Lakini kipindi hiki ambapo timu iko kambini, si mtu anaishi Afiki.
Nani?
Kipindi hiki ambako timu inaendelea na majukumu yake ya kawaida, si wanaishi Afiki.
Kambini sikuna kwa muda maalum.
Likizo ndo anarudi nyumbani. Sio mara chache anaruhusiwa bwana ndio nyumbani.
Kambini kwa muda maalum, kwa muda maalum kambini. Unajua Simba wana kambi yao kule Bunju. Na Simba ndio watu ambao sehemu walizopangiwa full wifi nini, wako free. Na wengi wa Mbezi Beach, Masaki, wengi waka sehemu ambazo yani haikuwa tafu. Simba wengi no pele pelele.
Mdomo mdomo.
No pele pelele. Na ndio maana kuna mchezaji ambaye yuko bora sana ambaye ana shobo, mti mkavu Kanuti. Putin.
Haongei chochote. Anatabasamu kidogo dakika 60 kamaliza.
Angalia leo angalia shughuli yake leo.
Kacha.
Tuna Putin hapa, hapa tuna Mzamili. Ubavu Chama, ubavu Sako. Sawa.
Bale.
Baleke, Saido.
Watu wa. Sisi tunajua bwana wewe unafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Bado inaendelea kutembea exclusive interview ya tajiri boss kubwa Mohamed Ghulam Abbas Dewji. Dewji juzi, moja ya vitu ambavyo amezungumza sema ubingwa safari hii sio kweli.
Mo.
Hatuchukui Mo. Amesema ubingwa Simba haipo. Wewe una maoni gani?
Kila binadamu ana mawazo yake.
Mawazo tajiri hayo.
Na Mo ni rais wa heshima Simba, lakini Mo si bosi wetu. Yeye sio mchezaji.
Sasa.
Matokeo ya mpira ni dakika 90. Wacha mpira litembee.
Lakini gepu hili amejitazama hivi.
Wacha mpira litembee. Tuna mpira 16 hapa. Tunampasua hapa. Tukishampasua hapa, tuna hesabu zetu sisi ambazo tunafanya.
Mahesabu hayo tukiwaki. Hebu tupige hiyo tukiwaki. Yaani tuki na waki.
Fanya. Tufanye. Mapema tu.
Ubingwa. Tukiwaki.
Yaani kama si mwezi mtukufu, hakuna chaganji wala kununua mechi wala uganga. Ubingwa wetu.
Kwenye mechi hizi zilizobaki.
Lakini kama wasipofunga Ramadhani wakasema waendelee na michongo yao, ubingwa kwao.
Kwani wewe michongo gani wewe? Kwani Issa, hizi alama 8 hizi ambazo nyewe wamewaacha, wao wamehusikaje?
Wewe angalia Tanzania, duniani kote. Duniani kote timu ya kwanza kufungwa bao 7 mwaka huu 2023 ni Manchester. Ilipigwa na Liverpool. Baada ya kufungwa zile bao 7, duniani kote mshangao ulikuwa ni mkubwa sana. Na watu wengi sana ambao walikuwa sio Manchester walifurahi. Lakini haikuchukua wiki wala wiki tatu, Simba akamtia mtu wiki,
Champions League, sio wiki tu, wiki ya Champions League.
kabingwa giant.
Sasa.
Lakini romba Tanzania haikuwa maajabu, watu wali
So unaona kama Oroya alikuwa tu hohehahe eti.
Oroya anatoka wapi?
Nini?
Anatoka wapi Oroya?
Kona kingine.
Tia, nimemtia 7.
7.
7-0.